Miaka yote tumeendelea kufululiza, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mkoa, tumeendelea kufululiza kupata hati safi, na sio hati ya mashaka, hati safi kwa kufanya mahesabu mazuri na kuwatumikia wanamonduli. Hatukupata tu fursa, labda madiwani wangu wasemi, lakini siku zote nilikuwa naambia jamani, mkiona kuna tatizo la kuelezea tunachokifanya, nialikeni mwenyekiti wenu. Nikamwambia mheshimiwa diwani wangu ambaye ni diwani wa viti maalum sasa hivi wa Chadema, Halima Lusinde, unakubali kijiji hichi kiende? Akasema siwezi kubali. Haki ya Mungu. Mbona tulichukua kile kijiji, mheshimiwa mwenyekiti? Lakini tulichukua kwa sababu ya wizi, sio lakini matakwa ya wananchi. Peoples. Na hata leo nikiangalia nyuso zenu nyinyi, mnakwenda kuniletea diwani John. Tuliingia tulikuwa 19, mheshimiwa mwenyekiti. Hivi unajua tumebakiwa ngapi? Mnajua tumebakiwa ngapi? Madiwani wa kata tumebakia watano na viti maalum tumebakiwa ngapi? Watano. Yaani ni tano tano. Na wenzetu wale wako ngapi msijui. Peoples. Sasa swali linakuja. Nataka niwatoe hofu. Swali linakuja. Mheshimiwa mwenyekiti, utaendeshaje halmashauri? Na tayari CCM wamekuwa wengi. Ngoja niwapeni siri. Mwenyekiti wa halmashauri anachaguliwa mara hii. Na ili uweze kumuondoa mwenyekiti wa halmashauri, jambo la kwanza ni kushindwa kumudu nafasi yake ya kazi yake anayefanya ya mwenyekiti. La kwanza hiyo. Hiyo nimeshindwa? Hiyo nitashindwa? Waheshimiwa madiwani wenzangu, hiyo nitashindwa? La pili, kupata kichaa. Nimepata kichaa? Nimepata kichaa? Si bado niko mzima? La tatu ni hujuma, kula fedha za umma. Nimeshiba, siwezi kula fedha za umma. Nipigeni makofi. Sasa sitaki kujikumbusha tena. Sitaki kujikumbusha. Ni rafiki yangu, nampigia simu, namtakia kila la heri. Nikiona amenishinda, naombeni nirudi nyumbani nikachunge ng'ombe. Huku Chadema mlinipokea kwa heshima, mlinipa heshima. Leo nasimama kifua mbele. Sina mahali nimeihujumu halmashauri ya wilaya ya Monduli. Nitakuwa mwenyekiti wa kwanza kwenye halmashauri ya wilaya ya Monduli tangu halmashauri ya wilaya ya Monduli ianze mwaka 1984. Niliongoza kwa kupata hati safi mfululizo. Sio mchezo, mngejua maana ya hati safi, sio mchezo. Sasa leo sitaki niipoteze. Mwenyekiti, taarifa, naambia taarifa yako isubiri, ngoja nipate taarifa kwanza. Mheshimiwa Fadhili, Mheshimiwa Fadhili, Mheshimiwa John wa Migungani. Alafu sasa mheshimiwa, ulikuwa una hoja gani mheshimiwa? Atakasirika hapo, atakaa chini hapo, ataendelea. People! People! Mimi nakwambia ndugu zangu, nikiamua kukitumia kile kitu, nikiamua kukitumia vizuri, watapata tabu sana.